Asanteni sana kwa kunikaribisha niwe sehemu yenu tena leo.
And now I have to come as two, because the man that did all the talking isn't here anymore, and now I have to talk.
Na hapa natakiwa nisimame nikiwakilisha watu wawili, kwa sababu huko nyuma mume wangu ndio alikuwa msemaji sana, na sasa leo hayupo, inabidi tu nimwakilishe.
So I'll do my best.
Nitafanya ninavyoweza.
Don and I came to Iringa Diocese in 1990 on our first visit. First of all, our churches in the U.S., the Lutheran churches, had merged in 1988.
Kwa mara ya kwanza tulipokuja nadhani mwaka kama 1990 fulani hivi huko, tulikuja wawili.
And
Na wakati huo kule Marekani kanisa lilikuwa limegawanyika.
so in 1990 or 88, the new ELCA, as we have now, decided that each area outside of our country should be partnered with somebody in the U.S., And we were able to get Iringa Diocese.
Na baada ya ule mgawanyiko wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Marekani, kulikuwa na tamko lililotoka kwenye kikao kilichofanyika mwaka 1989 hivi, ambapo walipatana kwamba kila dayosisi au sinodi ya Marekani ichague rafiki mmoja Tanzania. Ndipo sinodi yetu ikaichagua Iringa.
So those first few years, we were bega kwa bega, but it was mostly diocese to synod.
Wakati huo tunaanza, mahusiano yalikuwa zaidi, yani uongozi wa diocese na uongozi wa sinodi kule.
And you maybe know that that is when Tumaini University was started, because the area here wanted a seminary closer by.
Na ndio maana mnaojua historia kule nyuma, kwa mahusiano ya sinodi na diocese, mradi ulioanza mkubwa wa kwanza ilikuwa ni chuo kikuu cha Iringa.
So that was started in 1993.
Na hiyo ilianza mwaka 1993.
How many of you went to Tumaini?
Na nataka kujua hapa wangapi wamesoma Tumaini. Au Iringa.
Some of you maybe went there.
The pastors are here. Yeah, they are raising hands.
Yeah. So, yeah, that's right.
Even me.
So we would come and visit. We came about 3 times. Then in 2000, we decided, the bishop at that time, Bishop Mdegela, and our bishop and our diocese, our synod and your diocese, wanted to go parish to congregation. And that's when we started setting up the partnerships.
Baada ya hapo mahusiano yalikuwa na ikafikia wazo la kwamba sasa tuanze kuweka urafiki kati ya usharika na usharika badala ya ofisi ya diocese na ofisi ya synod. Ndipo zilipozaliwa sasa hizi tunazoishi nazo leo.
I think we had like 70 that were partnered when we, was that at the end or at the beginning? I think
Beginning.
at the beginning. Oh, at the beginning.
Mpaka wanaondoka hawa waheshimiwa, tulikuwa na kama sharika zilipatikana sharika 70 za Marekani na sharika 70 za Iringa zikatengeneza hiyo mahusiano.
And so Don and I would come for 3 months, go home for 3 months, come for 3 months, go home for 3 months, and we come to see you, and then we go to see America to keep the partnership developing.
Kwa miaka yao yote ilikuwa ni kwamba wanakaa Iringa miezi mitatu, wanaenda Marekani miezi mitatu, wanarudi tena miezi mitatu, wanakwenda tena miezi mitatu.
So one of our first assignments when we came in 2000 was to deliver some boxes up to Pomeroon Secondary School. And when we got up there, they brought the ones from our diocese up to the front that I don't know if they had funding, but what those students said was, we can't keep going because we don't have any money and nobody can pay our way. And we heard that several times, and we went back to the office, and Don just typed away to all the churches that were partnered and said, this is the biggest need right now is to have students' scholarships.
Wakatembelea shule ya Pomerini nyakati hizo, na wakati huo wakakutana na changamoto iliyowakuta wanafunzi kwamba walikuta wanafunzi wengi ambao wako shuleni lakini hawana ada, na kwa njia hiyo wanatakiwa labda warudi nyumbani. Ndipo waliporudi ofisini, Dan mume wake anasema akaziandikia sharika zote zile 70 kwamba changamoto kubwa tunayoiona huku wenzenu ni wanafunzi kukosa ada.
And that first year we had 1,000 students that were sponsored.
Na mwaka huo huo tu tulipata fedha ya kuwasponsor au kuwalipia wanafunzi 1,000.
Now we really didn't know what we were doing.
Kimsingi hata hatukujua tulikuwa tunafanya nini.
So we did what we could, and now it's so organized and so planned, it's wonderful.
Lakini sasa nimerudi kwa mara nyingine, nimegundua kile tulichokianzisha hatujui tunafanya nini. Sasa kimepangwa vizuri, kinaendelea vizuri mpaka kinafurahisha.
So we are very happy that we've got Bega kwa Bega and that it's sustaining scholarships and the motorbikes, and wonderful ways to make your ministry better.
Tunamshukuru Mungu kwamba Bega kwa Bega inaendelea vizuri na sasa imekwenda kwenye miradi na mingine.
And
Kwa mfano sasa tunaona vyombo vya usafiri vinapelekwa sharikani na miradi mingine mingi inaendelezwa.
you know that our pastors in the St. Paul Area Synod are learning so much from you.
Na naomba mjue wachungaji wetu wa Sinodi ya Mtakatifu Paulo wanajifunza mambo mengi sana kutoka kwenu.
Asante sana.
Asante sana.